Hii shangwe ya Jumatano tarehe 8 tunaanza kuitengeneza kesho inshallah. Kesho majira ya saa 7 mchana. Majira ya 7 mchana kesho, maeneo ya Buguruni Chama, Young Africans, viongozi wetu wa mkoa, viongozi wetu wa wilaya Ilala wanakwenda kuzindua kampeni kubwa ya hamasa ya kuitafuta shangwe ya tarehe 8. Kwa kesho kuanzia 7 mchana pale Buguruni Chama, niwakaribishe pia ndugu zangu waandishi wa habari. Tutakuwa na tukio kubwa pale ambalo limeandaliwa na viongozi wetu wa mkoa na wenyeji wetu wa Ilala kwa ajili ya kwenda kuzindua kampeni kubwa ya hamasa ya kutengeneza hilo shangwe kuelekea tarehe 8. Kwa kesho mfike bila kukosa ndugu zangu kwa wingi. Malalamiko ambayo Zuberi ulinipa wakati tupo Tegeta tumeyafanyia kazi. Tumeyafanyia kazi ndugu yangu Zuberi, malalamiko yako.
Wakumbushe wanachama na mashabiki waje.
Maana Zuberi alinifuata kwenye gari. Bwana. Kwa hiyo tumefanyia kazi bwana Zuberi. Kesho ndugu zangu waandishi wa habari mje kwa wingi. Lakini wenyeji wetu pale ni mashabiki na wanachama wa Young Africans. Na hili jambo ni la mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama upo Kinondoni, kama upo Temeke, ukiwa Kigamboni, kesho saa 7 mchana, kama ni chakula cha mchana pikia watoto, yani asubuhi pikia kabisa na cha mchana. Bwana mama nakwenda kwenye hamasa ya timu yangu. Kwa hiyo unawapa maandazi yao asubuhi watoto, unawatengea na chakula cha mchana, wanajipakulia wenyewe. Ikifika saa 6 panda basi, kanga yako ya Yanga, bendera yako ya Yanga, tunakutana Buguruni Chama. Kama ni baba upo kazini, kifika maana ndio muda wa lunch ule. Mwambie bosi, bwana sasa lunch yangu inakuilia Buguruni. Wananchi wameniita kule. Tunakwenda kuzindua shangwe letu la tarehe 8. Nitaenda kulia lunch wapi? Buguruni. Kwa hiyo nitarudi hapa saa 9 saa 10 hapa. Acha mimi nikaungane na wananchi wenzangu. Kwa sababu hii mechi tunashinda sisi wanachama, ndio tutashinda hii mechi. Tutashinda sisi, ndio mechi yetu ya kushinda hii. Kwa sisi tukiwapush wachezaji wetu, wakianzia kesho wakija. Sisi muona kwenye masaa yetu tunapiga simu kwa wachezaji, haikomi ile. Yaani ile haikomi ile. Watu kwanza bitu ufiko tuzungumza nao. Hey, ilikuwaje dakika 90 kitu ikaingia, tutazungumza nao kesho. Alafu tunakwenda kwenye mpango huu. Sisi ndio timu pekee nchi hii tunaweza kufanya wachezaji wetu wakatengeneza connection na mashabiki wao. Naona mliona mafanikio ile mechi ya Mazembe. Mayele huwezi kuahidi mashabiki waje, alafu hawaendi kupambana. Dickson Job hauwezi kwa mashabiki kuwaambia waje, uende. Mimi afisa habari nikisema njooni kwa Mkapa tucheze, nitaka tuko wote jukwani huko. Anaingia kwenye pitch pale Dickson Job, Shomari Kibwana, Sulo Malisa, wote hao. Nitahakikisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadhi yao wapate nafasi ya kuzungumza na wanachama ambao watafika kwa wingi kesho pale Buguruni Chama, kuwaahidi nini kinakwenda kutokea. Wao wamenituma niwaambie hii ni mechi ya wanachama na mashabiki. Wanawahitaji mkaijaze Benjamin Mkapa, tuwe na lile shangwe kama la siku ile, lakini liwe full kwenye kiwango cha kikubwa, halafu kazi wao wataifanya. Kwa hiyo tutakuwa tuna activity mbalimbali pale kesho Buguruni Chama. Tutakuwa kuna shughuli mbalimbali pale. Kutakuwa kuna burudani kidogo ya mziki pale, pana viongozi wa makao makuu watakuwa pale, tutakuwa mawasiliano na wachezaji wetu pale. Kuna shughuli nyingi tunazifanya pale.
Tiketi itapatikana
Lakini kubwa zaidi, tiketi za mchezo wetu dhidi ya Bamako pia zitauzwa kesho pale mapema kabisa. Na hapa niwaambie mashabiki, tunaelekea kwenye matukio ya siku inayofuata. Kwa nini tunataka watu wanunue tiketi mapema? Kwenye mechi ya Mazembe, moja katika malalamiko ambayo mashabiki walinitumia message mkurugenzi, wanasema tunakuja mpaka pale uwanjani alafu tiketi zinauzwa mbali.
Gwambina.
Yani kutoka pale uwanjani tiketi inapouzwa ile siku ya mchezo ni mbali. Ndugu zangu, kwa mujibu wa taratibu au kanuni za CAF, tiketi zinatakiwa ziuzwe mita 200 kutoka kwenye uwanja wa mchezo. Mita, kama hujui mita 200 maana yake chukua Benjamin Mkapa vile vile weka ule umbali. Ndio tiketi itakiwa iuzwe kule.